MCL Digital.
Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e seppellire lassù in montagna sotto l'ombra di un bel fior.
Urafiki uliopitiliza na wachezaji, kushindwa kutibu tatizo la utovu wa nidhamu kwa timu pamoja na kiwango kisichoridhisha cha Simba katika mechi za hivi karibuni vinatajwa kama sababu zilizopelekea uamuzi wa klabu hiyo kuachana na Patrick Aussems. Hata hivyo, uamuzi wa Simba kuachana na Aussems unaonekana kuacha mshangao kwa wadau wa soka ambao wengi wanahisi kuwa haukuwa sahihi kutokana na takwimu za mafanikio aliyopata ndani ya kipindi cha mwaka mmoja na miezi 4 aliyohudumu katika nafasi hiyo. MCL Digital inakuletea tathmini ya kile ambacho Aussems amekivuna ndani ya kikosi cha Simba katika kipindi chote alichoitumikia tangu alipojiunga nayo mnamo Julai mwaka jana. Ninayekuletea tathmini hii naitwa Elia Solomon. Moja ya mambo yaliyopelekea Aussems awe kipenzi cha mashabiki wa Simba ni kitendo cha timu hiyo kutamba katika mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu uliopita wa 2018 na 19, huku ikiwa inashiriki kwa mara ya kwanza baada ya kukosa mashindano kwa takriban miaka 5. Simba ikiwa chini ya Aussems iliweza kutinga hatua ya robo fainali ya mashindano hayo ambapo ilitolewa kwa kipigo cha majumla mabao 4-1 na TP Mazembe ya DR Congo. Ilianza kwa kuitoa Mbabane Swallows ya Swaziland kwa ushindi wa jumla mabao 8-1, na katika hatua ya kwanza wakaitupa nje Nkana ya Zambia kwa kuichapa jumla mabao 3-2, kisha wakatinga hatua ya makundi ambapo waliangukia katika kundi D lililokuwa na timu za Al Ahly, AS Vita Club na JS Saoura. Katika hatua ya makundi walimaliza wakiwa nafasi ya pili nyuma ya Al Ahly wakikusanya pointi 9 baada ya kupata ushindi katika mechi 3 na kupoteza 3 kabla ya kukwaa kigingi mbele ya Mazembe katika robo fainali. Hata hivyo, baada ya kutamba msimu uliopita, mambo hayakuwa mazuri kwa Aussems msimu huu, kwani walijikuta wakiondoshwa mapema na UD Songo ya Msumbiji katika raundi ya awali kwa sheria ya bao la ugenini. Timu hizo zilitoka sare bila kufungana huko Msumbiji, na katika mchezo marudiano hapa nchini zilifungana bao 1-1. Kiujumla, chini ya Aussems, Simba imecheza jumla ya mechi 14 za Ligi ya Mabingwa Afrika, imepata ushindi mechi 6, imetoka sare 3 na imepoteza mechi 5, huku ikiwa imefunga mabao 20 na kuruhusu nyavu zake kutikiswa mara 22. Aussems ameiongoza Simba kutoa ubingwa wa ligi kuu mara moja, ikiwa ni msimu uliopita wa 2018 na 19, ambapo Simba ilikusanya jumla ya pointi 93 ikiibuka na ushindi mara 29, kutoka sare mara 6 na kupoteza mechi 3. Msimu huu hadi sasa inaongoza ligi ikiwa na pointi 22 baada ya kupata ushindi katika mechi 7, kutoka sare 1 na kupoteza mchezo mmoja. Aussems ameiongoza Simba kutoa ubingwa mara mbili ngao ya jamii, ikiwa ni baada ya timu hiyo kupata ushindi mara mbili mfululizo mwaka 2018 na 19. Mwaka 2018 Simba ilibeba ngao ya jamii baada ya kuichapa Mtibwa Sugar kwa mabao 2-1, na mwaka huu ikaitandika Azam kwa mabao 4-2. Chini ya Aussems, Simba imejikuta ikiishia nafasi ya pili katika mashindano mawili tofauti ambayo ni klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, yani Kagame, na lile la Mapinduzi. Simba ilipoteza mechi zote za fainali za mashindano hayo kwa kipigo cha mabao 2-1 ambacho ilikipata kutoka kwa Azam ambayo ilikutana nayo katika michezo wa fainali ya kila mashindano. Aussems anaondoka akiwa ameshindwa kufua dafu katika mashindano ya kombe la FA, kwani msimu uliopita Simba iliishia katika raundi ya 3 ambapo walichapwa mabao 3-2 nyumbani na timu ya Mashujaa ya ligi daraja la kwanza. Tathmini hii iliandaliwa na Abel Charles na kuleta kwako nami Elia Solomon. Bera chao, bera chao, bera chao, chao, chao.
Bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e seppellire lassù in montagna sotto l'ombra di un bel fior.
Subscribe MCL Digital.